Jesus.
Vomit out.
In the name of Jesus.
Vomit out. Everything out.
In the name of Jesus.
Out, out, out. Kila magonjwa nje.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Vomit out in the name of Jesus.
Yes.
I command you, you demon. Out in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Out. Toa magonjwa yenu. Toa yote.
Yes.
Toa magonjwa yenu in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Toa yote. Toa kila magonjwa.
Katika jina la Yesu.
Vomit out, vomit out, vomit out.
In the name of Jesus.
I release the fire of the Holy Spirit.
In the name of Jesus.
I release the fire in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I release the fire in the name of Jesus.
Yes.
Toa yote. Kila magonjwa yenu toa yote.
Katika jina la Yesu.
Toa kila magonjwa yote. Vomit out, vomit out, vomit out, vomit out.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila maroho yote.
Yes.
Out in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Out in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kuna kenye mumebakisha? Yeah? Yeah? Mlikuwa mmeweka nini? Mlikuwa mmeweka nini kwa tumbo? Mlikuwa mmeweka nini? Yeah?
Magonjwa, magonjwa.
Ati mlikuwa mmeweka nini? Magonjwa gani? Ongea kwa sauti.
Oi, udhaifu, udhaifu.
Mlikuwa mmeweka magonjwa gani? Ati udhaifu. Udhaifu wa nini? Yeah?
Hatutaki afanye chochote, hatutaki afanye chochote, hata aenda kazi, hata asiende kazi, asifanye chochote, akae nyumbani.
Ati? Yeah? Hamtaki afanye chochote? Hata asiende kazi? Eh. Au mnataka akae nyumbani? Asifanye kazi? Eh. Na nini ingine mlikuwa mmefanyia?
Alitaka kutoka mapema, alitaka kutoka mapema.
Eh? Eh? Ati alikuwa anataka kutoka mapema?
Sisi tukajua anakuja kanisani, tukamziba mpaka saa 9:30.
Eh. Mkamzipa mpaka saa 9:30. Nyinyi mlikuwa mmemzuilia sikuje kanisani? Kwa nini mlikuwa mnamzuilia sikuje kanisani?
Tulikuwa tunajua anaenda kufunguliwa, akikuja tu hapa anafunguka.
Eh. Akikuja hapa anafunguliwa. Eh. Eh. Anafunguka. Oh, mnajua hii madhabahu? Eh? Eh. Sasa mkampatia magonjwa gani na gani?
Malaria, typhoid.
Eh? Malaria na typhoid. Eh. Nyinyi mnatoka wapi? Mnatoka wapi? Eh?
Wapi?
Wa hapa tu. Mnatoka ufalme gani? Eh?
Suluhu hapa ni huko
Nyinyi ni? Okay, nyinyi mnatumika na ufalme gani?
Illuminati kama
Eh? Ati mnatumika na ufalme?
wili
Ufalme wawili. Gani na gani?
Freemason, Illuminati,
Mnatumika na ufalme gani na gani? Eh?
Illuminati na Freemason
Illuminati na Freemason. Mko wangapi?
wote mara mbili kwa mara mbili mbili,
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi?
wengi dunia mzima, sema ni ngapi?
Wangapi? Eh? Ati dunia mzima. Hapa mko wangapi hii ni maeneo?
Hapa 1,000,000, 1,000,000,
Eh. Eh? 1,000,000. Ah, nyinyi ni wadogo, ni wachache sana. Nyinyi mnafikiria ni wengi? Eh?
1,000,000.
Sasa hii madhabahu imewafanya nini? Hii madhabahu imewafanya nini?
Hii madhabahu imeua, imeharibu,
Eh. Hii maximum imefanya nini? Imeharibu nini? Eh?
imeharibu,
Imeharibu nini?
kuharibu, imeharibu watu, imeharibu vitu zetu, imeharibu ufalme, watu wetu, watu wanakaa kuogopa, naogopa, imeshika mailisi kwa maduka, wengi wanatumia vitu zetu hapa kuendesha biashara, biashara zinatembea polepole, maana hili kanisa limeshika, haribu irisi,
Imeharibu nini? Eh. Imeharibu watu aje? Imeharibu watu aje? O watu wenu? Eh? Eh. Imewafanyia nini? Irisi zime? Sasa kumeenda aje? Kumeenda aje? Eh? Eh. Imeshika anga. Imeharibu irisi. Na imeharibu nini kingine?
haribu,
Nini kingine? Eh.
haribu maagano, vinyako vya watu,
Eh. Eh. O mlikuwa mmefanya agano na vinyoko, vinyango.
vinyako vimeenda, wengine walikuwa wamewekwa vinyako, hata wajui wamefunguka, wengine walikuwa wamefungwa, wanaona wako sawa.
Vinyago. Eh, na nini kingine? Eh. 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 Wamekuwa sawa.
Yes.
Lakini mmewazuilia wasikuja hapa kwa nini? Eh?
Wanafikiria, wengine wanasema ama ni haka kanisa kalikuja hapa juzi ndio kamefanya nimepona.
Eh. Eh. Eh.
Wengine hata alikuwa hajielewi, wengine alikuwa hata haongei na wasichana.
Lakini mmewazuilia wasikuje. Mmewazuilia wasikuje. Eh. Wameanza kuongea.
Wasichana wameanza kuwapenda, nasema ni hii kanisa tu.
Eh. Eh.
Wengine wanasikia hawataki kuvuta bangi, nasikia ni kama hawataki.
Eh. Wakombolewe kabisa in Jesus name.
In the name of Jesus.
Wakombolewe in the name of Jesus.
Wameona, wengine wameanza kuona afadhali,
Yes.
Eh.
nimeona kama macho imefunguka,
Eh.
wanaanza.
Sasa mlikuwa mnataka kufanya nini hii kanisa?
Kuambia
Mlikuwa mnataka kufanya nini hii kanisa?
tumefurahia hii muda mdogo,
Mlikuwa mnataka kufanya nini kanisa hii? Eh? Ati mlikuwa?
kwa hii muda mdogo ifungwe kabisa, ushindwe.
Eh. Mlikuwa mnataka ifungwe kabisa?
Maana tulikuwa tunaona kama mnashindwa pesa.
Kwa nini ifungwe? Eh. Au mlikuwa mmefunga pesa? Eh, na nini ingine? Hizo vita mlikuwa mnapanga kunifanyia nini?
Kukuua, si ndio?
Mlikuwa mnataka kuniua? Mlikuwa mnatumia njia gani kuniua?
Wakora, wakora,
Mlikuwa mnataka kuniua lini? Lini? Mlikuwa mnataka kuniua lini? Kunitumia lini? Eh?
leo ungekuwa mochari leo.
Ati? Ati leo ningekuwa mochari? Kufanya nini huko, kwani huko ndio kuishi?
Basi huko ndio kuhifadhi, uhifadhiwe, uhifadhiwe.
Mlikuwa mmetumana lini? Mlikuwa mmetumana lini?
Si jana ndio ungekufa au kuona watu wetu, watu hawakukujia wewe,
Jana. Wapi? Walikuwa wapi?
tuliwatuma.
Eh? Ati walikuwa wapi?
Maisha
Walikuwa wanafanya nini?
tuliwatuma.
Wangapi? Wangapi?
Hesabu yetu.
Eh? Watu sita. Haya, toa hiyo haraka. Toa hiyo haraka, toa haraka. Toa hiyo haraka hiyo mpango yenu. Toa haraka.
Toa vipi na umetushinda, tushinda imetoka.
Toa haraka, toa. Toa hiyo vitu, chukua mizigo yenu, chukua mizigo. Nini imebaki? Fungua madhabahu ya Mungu. Fungua. Fungua madhabahu ya Mungu. Kuna mtu mmefunga hapa tena mwingine? Eh?
Wana kiburi,
Wako na kiburi, mmewafunga?
kukosa tu kutii.
Eh. Eh.
Wana kiburi wenyewe, hatujafunga mtu,
Eh. Okay. Fungua haraka. Fungua haraka kila mmoja fungua. Madhabahu yako kuna kitu umeweka?
hakuna.
Eh, umeshindwa njia?
Tumeshindwa,
Mnatafuta?
hata tutafutaje? Tumeshindwa, wacha tujitangaze tu, tumeshindwa.
Eh. Mjitangaze tu mmeshindwa. Harakisha, harakisha, toa kila kitu.
Tumeshindwa.
Toa kila kitu. Mlikuwa mnawinda mtoto wangu? Eh, ni mimi tu.
Kwa tunawinda wewe,
Mimi ndio shida. Hamtaniweza, nimelindwa na damu ya Yesu.
shida mbegu mbaya ni wewe, wewe ndio mbegu mbaya.
Hamniwezi mimi. Harakisha. Harakisha. Na nyinyi mlikuwa mnataka kunimaliza, mumalizike haraka. In the name of Jesus. Harakisha.
Nimetoa, nimeachilia,
Namaliza nguvu zenu na uchawi yenu na madhabahu yenu haraka. Harakisha.
nimeachilia,
Nini imebaki? Eh?
hakuna, hakuna.
Nini imebaki? Umezuilia watu wasikuja hapa kwa nini?
Watakuja, time ndio pata, bado wanajiuliza, wengine wameogopa, wengine wanaona wakikuja wameogopa mapasta zao, lakini watakuja.
Watakuja. Time ndio bado. Mmezuilia wapi? Mmezuilia wapi? Eh. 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 Wamewapa wengine pasta zao, wacha washinda hapo na mapasta zao. Fanya haraka kufungua haraka kila kitu. Fungua haraka kila kitu. Unatumika na ufalme wa Freemason na Devil Worshippers pamoja. Unasaidiana kazi.
Nasaidiana
Fanya haraka, maliza haraka. Fungua huyu kwanza, fungua huyu.
hakuna
Mimi hamniwezi. I'm protected by the blood of Jesus. Fanya haraka.
basi
Fungua huyu haraka. Fungua ya haraka, fungua hiyo haraka.
tumemtoa,
Mlikuwa mnaniua mchana ama usiku? Eh?
umetushinda usiku.
Mlikuwa mnataka kuniua mchana ama usiku? Usiku. Ah, Yesu wangu ni mkubwa. Ni vitu vidogo hivi. Ni kama corona kadogo hivi. Fanya haraka, nini imebaki?
Hakuna.
Fungua huyo haraka penye umebakisha.
Huyu tutamfungua mara ngapi?
Eh. Ni nini mmefunga?
Si ni wewe umemfungua, si ulimfungua wakati tulikuja, si ulimfungua tena?
Nilimfungua.
Kuna mahali pengine
Ah, mko wangapi sasa? Shikaneni mikono muende kuzimu. Shikaneni mikono haraka.
peke yangu
Shikaneni mikono. Kwani wewe mkubwa? Wewe ni mkubwa? Kwa nini uko peke yako? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
wakubwa wako Nairobi,
Wewe uko na, unaitwa nani? Usiniambie, ni wewe nauliza.
wakubwa wako mbali.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Agent, agent,
Wewe unaitwa nani? Agent nani? Eh?
mimi naitwa agent, haturuhusiwi.
Agent jina gani umepewa ya ufalme? Hujapewa jina ya ufalme?
Na ufalme ni agent.
Agent, jina la pili
Jina la pili ni langu.
ni lako nani? Nani? Eh?
Wakubwa ndio wako na majina,
Wakubwa ndio wako majina, hujapewa jina. Kuzimu.
haturuhusiwi kuambia.
Ingia kuzimu. Ingia kuzimu haraka. Fanya haraka mbio. Ingia kuzimu. Ingia tukuru. Ingia tukuru. Sasa hii ni nini mlikuwa mmempatia kule? Hii ni nini mlikuwa mmempatia kule? Eh? Hii ni nini hii mlikuwa mmempea kule? Ni nini hii mlikuwa mmempea? Eh? Attend. Mlikuwa mmempea nini ya kule?
Kumfinya tumemfinya.
Oh, ni kumfinya, mmefinya na kumpatia malaria. Na kifua, enda kuzimu. Kimbia mbio. Mara ya kwanza moja. Kimbia. Kimbia mara ya pili. Ya tatu ingia. Ya nne ingia.
5, ya 6, ya 7, ingia tukuru. Ingia tukuru. Baba mwenye uwezo, nimemaliza hiyo nguvu za Freemason na devil worshippers. Hiyo maroho yote kinyume kuniwinda hawataniweza. Nimezima anga zao milele na milele na hawataniona. I'm protected by the blood of Jesus. Huyu mama nimemfungua, nimemweka huru, nimemtenga mbali na kila madhabahu na kila magonjwa yote, nimetangaza kwamba amepona. 1 2 3, I set you free. Smile. Leo nafanya deliverance hapa na hii jamaa yangu itaki kukaa chini sasa. But it's okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa wapi?
Mimi sijui ni wapi.
Ulikuwa kwa mlima? Ulikuwa unafanya nini huko?
Kuna mlima imemea nyasi.
Eh?
Hiyo mlima imemea nyasi, sijui ni wapi.
Ulikuwa unafanya nini huko? Ati mlima imemea nyasi. Ulikuwa unafanya nini huko? Eh? Ulikuwa unafanya nini huko? You are free in Jesus name.
Nataka kuua.
Ulikuwa unataka kuniua? Kwa nimefanya nini mimi?
Niambie hiyo mbegu mbaya, hiyo mbegu mbaya yenye ilianguka hapo kwetu.
Eh? Ati mbegu mbaya.
Nikawauliza mbegu mbaya yenyewe iko wapi, wakanionyesha wewe.
Mimi ndio nilikuwa nataka kumuua.
Wakanionyesha wewe.
Okay. Nilikuwa nimefanya nini?
Nikawaambia hiyo ni mbegu mbaya ama huyo ni mtumishi wa Mungu. Wakaniambia nitoke hapo, umelaaniwa kabisa. Nikamwambia nyinyi ndio mmelaaniwa na huyo mbegu mbaya.
Sasa kifua ni nini ilikuwa?
Kilikuwa hivi, kilikuwa kinawaka ndani, ukiomba na mimi nasikia kinawaka ndani.
Sasa hii unasikia nini?
Imetoka.
Sasa hii imetoka na itoke milele. You are free in Jesus name. Na hawatakuweza. Ulikuwa unataka kuja asubuhi maombi?
Nilimaliza kazi mapema. Nikasema mimi siendi nyumbani, maana nikienda nyumbani wakina Pamela wanakuja wanaanza ku story story za dunia, na mimi nimeonywa hapa ni kifua, sijui huyu mtu alinitoa kwao akanipeleka huko.
Wanakuchelewesha hapo.
Leo hii mimi natoka tu naenda kanisani, niende hata nikae peke yangu huko nisome Biblia, nikiona nifanye usafi. Kufika tu hapa nikaomba nikamaliza, nikasikia tu naambiwa hata sijui ilikuwa saa ngapi, saa ilikuwa bado ni saa 9 hapo, maana saa 9 ilitangazwa.
Ulikuja hapa saa ngapi? Yes. Unaona wanajua. Ndio walikuwa wamekusudia uchelewe juu kuja hiyo masaa.
Nikafika hapo kwa hiyo nini, sikia roho inaniambia unaenda nini, hata mtumishi hayuko huko, hata Francis hayuko huko, wakikushikia huko watakufanya aje huko ndani, si watakunyoa basi. Sasa nikapishana hapa na roho, nikaamua mara moja mimi wacha niende. Sijawahi ona mtu amefinywa kwa kanisa ya Mungu. Nikakuja kasoma verse moja, ilikuwa ni Zaburi 110. Kasoma, kamaliza kusoma, nikasikia sauti inaniambia si ufanye tu usafi. Kaanza na madhabahu, nikamaliza, nikashuka chini, nikachukua dasta ingine, nikasema wacha nimalize tu kote. Nikashika mitungi, nikapata tu kuna maji, kuna kingine tu hivi, wacha mimi nitengeneze kanisa.
Okay, nani ametapika hii? Hujui? You are free in Jesus name.
Wanakula mpaka damu.
You are free. Baba, ninaombea mtumishi wako ako huru milele na milele. Wafalme wa giza hawatamuweza. Nimezima kila Freemason, kila devil worshippers na kila madhabahu ya ukoo yote nimeyazima in the name of Jesus. Maximum Healing Outreach Ministry hatutawahi zimwa na hawataniweza. Nimezima hiyo maroho zote in the name of Jesus.
Yes, in the name of Jesus.
Hiyo majaribu yote Bwana natangaza imeisha na kanisa lako linainuka. Watu watatoka Tanzania, Uganda, Nigeria, all over the world. Bwana watakuja mahali hapa wakikuja kukuabudu in Jesus name. Huyu mama amekombolewa na ni mtumishi wako, ako huru in Jesus name.